Na maono huwa yanakufa, maono yanakufa. Na wakati mwingine hata yale maono ya kifamilia pia yanaondoka, pia hayawezi kutembea. Kwa hiyo hii roho inapofanya kazi ndani ya mtu, familia inaingia kwenye mnyukano mkubwa, na wakati mwingine hata mauti inazaliwa. Hii roho inaweza kuzalisha mauti, inaweza kuzalisha mauti. Maandiko yana mifano ya watu ambao walikufa walipoingia kwenye ile eneo. Mtakumbuka hata juu ya Daudi alipoingia kwenye hii roho, alimuua mtu ambaye hakuwa na hatia yoyote, alimuua kwa madaraka aliyokuwa nayo. Alifanya hivyo. Kwa hiyo alivunja familia ya mtu na tena akaondoa uhai wa mtu kwa kutumia nafasi aliyokuwa nayo. Na kwenye jamii yetu matukio kama haya ni mengi. Matukio kama haya ni mengi. Utasikia polisi wanakwambia kumetokea msiba, huyu mtu amekufa, tumeambiwa kwamba ni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Hiyo sentence utaisikia ikitamkwa sana. Nilisikia msiba mmoja ambao ulikuwa ni mgumu sana mimi kuuelewa vizuri na ulinihuzunisha sana. Ulitokea kule Mbeya, nafikiri wengine mliuona. Ule msiba ulitangazwa na vyombo vya habari na upo hata sasa hivi ukienda kwenye YouTube utauona. Ule msiba ni kwamba yule ndugu alimuua mkewe, alafu akaua watoto wake, alafu na yeye akanywa sumu. Na yeye akanywa sumu. Na walikuwa wamejifungia ndani, wakaoza kule ndani, walikuwa na mifugo kule nje, na mifugo nayo ikafa ikaoza kwa kukosa chakula. Na wakatengeneza tukio moja gumu sana ambalo lilitokea, na ukigogo utalikuta tukio hilo.